Kuwa anafurahi akiwa, yani kuna ukiwa unafurahi sio kwa kutabasamu, ni kuna vitu unaonyesha kwamba unafurahi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nitawaacha watumishi wa Mungu, wanaweza wenyewe wakitaka watasimama, lakini wakijisikia waendelee kukaa wanaweza wakaendelea kukaa, ila wengine nataka tusimame tufurahi tukiwa tumesimama. Nani anajua kwa nini tunatakiwa kufurahi sisi kama Wakristo au watu ambao tumemwamini Yesu Kristo? Wangapi wanajua kwa nini tunatakiwa kufurahi? Okay. Najua mnajua, lakini hamtaki tu kwamba hakuna anayetaka kuchukua mic. Sasa tunafurahi kwa sababu ya vile tulivyo katika Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile ambavyo Mungu ametufanya katika Kristo Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mapya.
Kwa hiyo mtu ndani ya Kristo Yesu kipya.
Amen.
Kwa tunaweza kusema sababu mojawapo ya kufurahi ni kwamba wewe ni nini? Ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
Kipya.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu aliwaambia wanafunzi wake ambao walikuwa wamewatuma kwenda kuponya, kutoa pepo, wakaenda wakatoa pepo, wakaponya, wakafanya yale, wamerudi wana furaha kubwa sana. Wanamwambia, Master, yani kwa jina lako hata pepo wanatutii. Wao waliona ni jambo la kufanya nini? La kufurahia. Na ni kweli ni jambo la kufurahia. Yaani unaona kwamba kweli master ambaye tunamtumikia ni master kweli kweli kweli. Si ndio?
Amen.
Lakini master akawaelekeza kwenye sababu ya kuwa na furaha zaidi. Haleluya.
Amen.
Akamwambia msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii. Aliwaambia bali furahini kwa sababu gani? Majina yenu yameandikwa wapi? Haleluya. Kwa hiyo kama kuna watu ambao majina yao yameandikwa mbinguni, nataka saa hii tukashangilie na kufurahi. Onyo, usipige makofi. Shangilia na kufurahi, kwa sababu wengi wanajifichaga kwenye amen amen. Nataka unashangilia na kufurahi. Haleluya. Nitakuonyesha mfano. Maandiko yanaonyesha kwamba Yesu baada ya kuambia vile, kuna kitu alikifanya. Alikimbia. Alikimbia, akaruka, akafurahi, akazunguka. Haleluya. Wakati na kuwa kiroho, nilikuwa namwangalia sana, actually naendelea kuwa kiroho, yani namaanisha mwanzoni nilikuwa namtazama Pastor Kenneth Hagin. Kuna namna fulani kanisani kwake ulikuwa unaziona kwa wakati ule, yani unashindwa kuelewa, yani unashindwa kuelewa what is happening. Lakini kama kuna vitu fulani unafanya nini? Unaviona vinatokea pale. So baadaye ndio nimekuja kujua there is this joy in the spirit. Hallelujah.
Amen.
Ambao nataka tuidhihirishe leo kama watu ambao tumemwamini Yesu Kristo.
Amen.
Can you rejoice?
Yes.
Rejoice in the spirit. Oh! Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Sasa ngoja kwanza, acha mziki. Ukiweka mziki watu watacheza mziki, hawatashangilia. Sasa hiyo nilikuwa naonyesha mfano tu. Nataka sasa tukashangilie. Amen. Nimeshakwambia sababu ya kushangilia uko ndani ya Kristo Yesu. Hallelujah. Can you rejoice? Sasa ukishangilia unaona sio unafanya, unashangilia, unaonyesha kwamba unashangilia. Ungeingiziwa message hapa sasa hivi umeshinda bilioni 1. Watu wanajifanya kama hawezi kushangilia, ungeshangilia. Let's rejoice. Hallelujah. Sasa ukishangilia unaweza ukasema maneno haya, mimi ni kiumbe kipya, au unaweza ukasema chochote ambacho Mungu anasema kuhusu wewe. Amen, amen. Unaweza kusema nimezaliwa na Mungu, mimi ni kiumbe kipya. Hallelujah. Then you rejoice. Rejoice! I am born of God. I am born of God. Hallelujah. Amen. Basi naomba niseme yale maneno ambayo nilikuwa natakiwa kusema. Mimi ni kaka kwa maana ya tumezaliwa familia moja, baba mmoja, mama mmoja. Haleluya. Na kwa hiyo kwa asilimia kubwa tumekuwa pamoja, ukiacha mara kadhaa ambazo labda wengine wako shuleni, katika hizo nyakati mnakuwa mko mbalimbali, lakini muda mrefu tumekuwa tuko pamoja. Kwa hiyo tumekuwa tunaonana tukiwa tunakuwa, tumekuwa tumefahamiana vya kutosha. Haleluya. Ehe. Inawezekana kuna namna mnawafahamu, Lakini inawezekana kuna namna ninawafahamu pia zaidi. Na sina mashaka kabisa na kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Nimeona jinsi ambavyo wamekuwa wanapambania maono ya Mungu tangu na tangu. Wamekuwa ni watu ambao mimi mwenyewe kwa sehemu moja au nyingine nimekuwa najifunza kutoka kwao kutokata tamaa, kukomalia maono. Unajua kuna kuwa na maono na kuna kuyakomalia. Kwa hiyo in short ni kwamba nimeona hivyo kwao. Kwa siku ya leo tunapokuwa tunasherehekea siku ambayo wamezaliwa, mimi ni maombi yangu kwa ajili yao ya kwamba wakati wote wanatiwa nguvu na kuimarishwa kubaki katika mapenzi ya Mungu, kubaki katika makusudi ya Mungu. Kila jua linapochomoza inakuwa ni siku mpya ya wao kuendelea kumfanya Kristo ajulikane ulimwenguni humu. Wanakuwa na maisha marefu yaliyojawa na afya njema, yaliyojawa na furaha na amani isiyokoma. Lakini ni maombi yangu siku yao ya kuzaliwa ya kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani yao kinaambukizwa kwa maelfu na mamia elfu ya watu wengine duniani. Ambavyo kwa haraka kwa watu wengi, vivyo hivyo uzao wao, kwa maana ya watoto wao ambao wamejifunza kwao, wanaendelea kuwa baraka kwa watu wengine pia, katika jina la Yesu Kristo. Happy birthday.
Tarehe yao ya kuzaliwa, ambao ni baba zangu. Napenda kumshukuru Mungu na pia napenda kutamka baraka kama mzazi. Naamini kabisa Mungu ameshawatamkia mema juu yao na ameshawaonyesha njia ambayo wana awali alipowaita. Lakini kama mzazi ninatamka kuwa watoto wangu nawaombea. Kwanza kabisa nafurahishwa sana na upendo mlionao. Nafurahishwa sana na upendo na mshikamano mlionao. Pili, nawaombea huo mshikamano mliokuwa nao na upendo mlionao uendelee daima. Na pia napenda kutamka mema juu yenu. Yale makuu ambayo mnayapanga yote ni maono ambayo Mungu amewawekea. Naombea yafanikiwe katika jina la Yesu. Na furaha zaidi kwamba mmeniletea mabinti wazuri, warembo, wanaomtumikia Mungu.
Hapo, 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 hapo.
Amen. Asante sana. Nashukuru sana nimempata binti Sala, nimempata binti Mese, mpata binti Naomi.
Sasa mama na wanao. Mama na
Niseme nini?